Israel inadai kwamba isingekuwa vitisho vyao na vile vya Marekani, huenda Iran ingetengeneza silaha za nyuklia miaka 10 iliyopita. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema hayo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari, akisema kwamba miaka 10 iliyopita taifa la Kiyahudi lisingechukua hatua, ni wazi Iran wakati huu ingekuwa na silaha hatari za nyuklia na nyingi zaidi. Aidha, aliendelea kuonya kwamba matarajio ya nyuklia ya Tehran bado ni tishio na bado kuna mpango wa nchi hiyo kutengeneza karibia makombora 4 ya nyuklia kutokana na ujasusi wao walioufanya. Maoni hayo yanakuja siku chache baada ya gazeti la New York Times kuripoti kuwa wanasayansi wa Iran wanafanyia kazi mbinu ya haraka zaidi ya kutengeneza silaha za nyuklia. Kulingana na vyanzo vya kijasusi vya Marekani, timu ya siri ya wanasayansi wa mjini Teheran imepewa jukumu la kutafuta njia mpya ya kuzalisha bomu la atomiki. Ripoti hiyo pia ilionyesha kuwa ujasusi huo mpya ulikuwa kati ya mada zilizojadiliwa wakati wa ziara ya serikali ya Netanyahu nchini Marekani wiki hii. Iran pengine ingekuwa huko miaka 10 iliyopita tayari kama hatukuchukua hatua mbalimbali kuwashikilia, tuliwashikilia vizuri na ndio maana wameshindwa kutengeneza silaha zao za hatari za nyuklia, Waziri Mkuu wa Israel aliliambia shirika la habari la Fox News mjini Washington siku ya Alhamisi. Aidha, aliongeza kuwa hata hivyo, juhudi za Tehran hazikusimamishwa kabisa. Iran inashughulikia njia za haraka zaidi ya kuunda makombora ya nyuklia na kwamba ni wazi tunapaswa kusisitiza msimamo wa pamoja na Rais wa Marekani Bwana Trump kuhusu suala hilo, akisema zaidi kwamba Rais wa Marekani Bwana Trump amesema jambo rahisi sana ambalo nilisema pia, Iran lazima isiruhusiwe kuwa na silaha yoyote ya nyuklia, kwani ina uwezo wa kuweza kurusha silaha hizo kwa taifa lolote ambalo inahisi ni adui wao. Shughuli za kurutubisha uranium za Iran zimeonekana kwa muda mrefu na nchi za Magharibi na Israel kama jaribio la siri la kutengeneza silaha za nyuklia. Teheran imekanusha madai hayo ikisisitiza kuwa shughuli zake za nyuklia ni kwa malengo ya amani pekee. Nchi hiyo imekuwa chini ya vikwazo vingi vya kimataifa kwa miongo kadhaa juu ya mpango wake wa maendeleo wa nyuklia. Mnamo mwaka wa 2015 Iran ilifikia makubaliano ya nyuklia na mataifa yenye nguvu duniani yanayojulikana kama mpango kamili wa utekelezaji wa pamoja ambao ulizuia mpango wa nyuklia wa Teheran badala ya kuondolewa kwa vikwazo. Walakini mnamo mwaka 2018 Marekani ilijiondoa kwa upande mmoja kutokana na makabiliano wakati wa muhula wa kwanza wa Trump. Tangu wakati huo Iran imeongeza kwa kiasi kikubwa uwezo wake wa kurutubisha uranium na juhudi za kufufua mpango huo hazijafanikiwa, ingawa Teheran imedai kuwa iko tayari kwa mazungumzo ikiwa itatendewa kwa heshima. Mnamo Desemba, Rafael Grossi, mkuu wa wakala wa kimataifa wa nishati ya atomiki, alisema kuwa Iran inaongeza kasi ya urutubishaji wake wa uranium hadi kiwango cha usafi cha asilimia 60, akiita maendeleo yanayohusu sana ambayo yanaweza akatengeneza bomu la nyuklia. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana na utakuwa ukifahamu mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia The World News. Lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.